Katika harakati za kukabiliana na mabadiliko ya tabianchi, shirika la Organization of Africa Instituted Churches OAIC liliandaa mkutano wa kuhamasisha wakulima kuhusu mbinu za kukabiliana na mabadiliko haya. Ni kongamano lililoandaliwa katika kanisa la ABC Bomani, kaunti ya Machakos, ikiwalete pamoja viongozi wa kidini wakiongozwa na askofu mkuu wa kanisa la ABC Dr. Timothy Ndambuki pamoja na wakulima kutoka maeneo tofauti ya kaunti ya Machakos.
This program, it is one of the things that can make the church remain or maintain its relevance.
We are building a voice. That's my point number two. We are creating a voice to the community. That both the ABC community and the larger community.
Kulingana na Maureen Bahati ambaye ni afisa wa OAIC, kando na kuhubiri Injili ni wajibu wa kanisa kuhamasisha na kuelimisha jamii kuhusu athari za mabadiliko haya pamoja na mbinu za kukabiliana nayo.
Tungependa kuhakikisha kwamba Wakristo na wakulima wadogo wadogo wanaweza kupata ripoti ama information kuhusu haya mabadiliko, tupate kuwasikiza pia kuhusu jinsi inawaathiri na tupate kujadiliana kama wakulima ni njia gani wanatumia katika kuweza kustahimili makali haya ya mabadiliko ya tabia nchi.
The church is salt and light of the world. And now that it should be the one we should help the community to open their eyes. They are in the best position to reach the community because it is a small community in the larger community.
Serikali za kaunti pamoja na taasisi zingine za serikali zikihitajika kuwezesha wakulima katika juhudi za kukabiliana na mabadiliko haya kama kuchimba mabwawa ya kuhifadhi maji wakati wa mvua, usambazaji wa mbegu zinazostahimili ukame ili kuhakikisha kuna usalama wa chakula.
My sense is that a lot of it is small scale, and yes, it's true we are talking about small scale farmers, but it needs to be done at a higher scale. And that requires county government to really be equipped to facilitate their ability to produce.
Bikarimi Kinoti ambaye ni afisa wa mafunzo wa shirika hilo akihimiza wakulima kuwa na ufahamu wa baadhi ya sera zinazoundwa na serikali za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi pamoja na ufadhili unaotengwa na serikali kukabiliana na mabadiliko haya, kwani yanamwathiri mkulima moja kwa moja.
What are these policies? And do they meet the needs of the farmers? In other words, are these policies responsive to the farmers' needs? And secondly, are the farmers able to hold policymakers to account? Because these policies have been drafted and agreed for their benefit.
The farmers are not aware about these policies. And now that I've gotten information or knowledge about the policies, I'll be one of those who will be disseminating this information.
Isaac Musyoka, Undugu TV.